Ibn Hajar anasimulia, anasema bwana mmoja alipewa maneno, yani alipewa vidonge vyake na mke wake, yani vikali kweli kweli. Umar akasema hii hapana, hii haiwezi kupita hivi hivi. Wakati huo alikuwa Amiri al-Mu'minin na Umar ibn al-Khattab. Akasema mpaka niende kwa Amiri al-Mu'minin, maneno haya hayawezi kupita hivi hivi. Akaenda kwa Umar ibn al-Khattab. Kabla hajagonga mlango, anamsikia mke wa Umar ibn al-Khattab amemkalisha Umar ibn al-Khattab chini, na yeye anapewa vidonge vyake tena vikali kuliko alivyopewa na mke wake nyumbani kule. Sasa huyu ndio nimekuja kumshtakia mke wangu huyu ambaye amekalishwa chini, huyu atanisaidia nini? Akawa anaondoka, lakini bahati Umar akamuona, akamwita akamwambia, ya hadha taal, mbona unaondoka? Sasa idha kana hadha hal amiri almu'minin fa kaifa hali? Sawa eh? Sasa Umar alimuita akamuuliza akamwambia, ma hajatuka ya akhi, ulikuwa una shida gani? Faqala ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, jitu ashku ilaika khulqu zawjati, nimekuja kukushtakia tabia ya mke wangu, wastitalatiha alayya, na ulimi wake mrefu kwangu mimi. Fasami'tu zawjatuka kadhalik, nikamsikia mke wako akikupa maneno kama hayo hayo, kona bora nirudi. Idha kana hadha hala amiri almu'minin, ikiwa hii ndio hali ya kiongozi wetu na mke wake pamoja na mke wake, fakaifa hali, itakuwaje hali yangu mimi? Haya maneno Umar aliyozungumza muhimu sana. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia yule mtu, innama tahammaltuha, nimemvumilia mke wangu, lihuquqi laha alayya, mke wangu ana haki nyingi sana kwangu mimi. Innaha tabakhatun li ta'ami, huyu ndio ananipikia chakula changu. Khabazatu li khubzi, ndio ananiokea mkate wangu. Ghasalatu li thiyabi, ndio ananifulia nguo zangu. Radha'atun liwaladi, ndio anayemnyonyesha mtoto wangu. Walaisa dhalika biwajibin alaiha, na anafanya yote hayo na sio wajibu kwake kuyafanya, angeweza kukataa kuyafanya, lakini anafanya kwa ajili ya mapenzi aliyonayo kwangu mimi. Wayaskunu qalbi biha anil haram, lakini kupitia kwa mke huyu moyo wangu hautamani tena kuingia katika haramu nyingine ya aina yoyote. Fa ana atahammaluha lidhalik, mimi namvumilia mke wangu kwa ajili ya hivi. Sasa huyu ni Amiri al-Mu'minin, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunashindwa vipi kutahammal kauli ndogo tu ambazo tunapewa na wake zetu? Unachukulia rijal qawwamuna ala nisa, talaka inatoka haraka haraka, rudi kwenu, sijui fanya nini. Hayo sio mafundisho. Mafundisho mwanamme anatakiwa awe na uwezo wa kutahammal yale ambayo yanatokana na mwanamke na uwezo wa kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Lakini kusema kweli, wanaume wengi tunataka wake zetu wawe kama wanaume. Namalizia mada yangu kwa kisa cha mwisho. Ndugu zangu wanandoa, swala kubwa ambalo linatatiza masuala ya ndoa ni masuala ya kiuchumi, vile vile matumizi. Na wanaume wengi hivi sasa haya masuala tunayakimbia. Tuna vielezo vingi sana, vigezo vingi sana. Bwana kuna vikoba siku hizi wanakopeshwa kina mama tu. Kwa hiyo na wenyewe wabebe majukumu ya nyumbani bwana. Sasa kama mimi nalipa umeme, yeye alipe maji. Kama mimi namlipia binti yangu karo ya shule, yeye amlipie kijana wa kiume. Mimi nikinunua nguo zaidi alfitri, yeye anunue nguo zaidi al-adha. Nani kakwambia haya maneno? Tunakimbia masuala yetu kwa sababu za kiuchumi na kuona kwamba pato analopata mwanamke ni vizuri lisaidie, lakini lisaidie katika zile nguzo tulizozungumza, rahma, kwamba mwanamke akuonee huruma, mume wangu anahangaika na mimi nina kipato, nimsaidie, lakini si kugawa kama ambavyo tunafanya hivi sasa. Haya matatizo ndugu zangu yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema mimi na jirani yangu, Umar alikuwa na shamba nje ya mji wa Madina, tulikuwa tunapokezana siku nakwenda mimi kusikiliza darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya huyu jirani yangu ananiangalia shamba langu na mifugo yangu, na siku inayofuata anakwenda yeye ili akija nihadithie Mtume kasema nini, kuna aya gani zimeshuka, hivyo hivyo. Sasa siku moja amenijia jirani yangu akanambia, ya Umar, tumeangamia, Shuka sana. Nini tumevamiwa na jeshi? Sema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa talaka wake zake wote. Subhanallah. Mama wa Kiislamu. Omar akashtuka. Wake zake wote, manake na binti yake humo ndani Hafsa, wote wameachika. Omar akaanza kuomba, hebu bakia hapa mimi niwahi. Kweli karudi, kakuta maswahaba wamejazana katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaingia katika vyumba vya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakutana na kwanza na kafika kwa Umu Salama, nini kimetokea? Umu Salama akamwambia haikuhusu. Haikuhusu. Nataka kujua. Akamwambia haikuhusu. Wewe Omar umezoea kuingilia ingilia mambo. Haikuhusu. Nataka nimuone Hafsa. Kaenda mpaka kwa Hafsa. Mmemfanya nini Mtume? Je, amewaacha? Sasa hatujui. Yuko wapi? Akamwambia amejifungia kwenye chumba kimoja. Anakwenda kwenye kile chumba anamkuta kuna mlinzi yuko pale. Kijana mmoja wa Kiethiopia, Kihabashi. Ndio akamwambia hauruhusiwi kuingia. Mwambie Omar niko nje. Kaingia ndani, karudi akamwambia hauruhusiwi kuingia. Kaondoka zake. Fikiria, mtu wake wa karibu kabisa. Karudi mara ya pili, hauruhusiwi kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatenga wake zake siku 29. Siku 29. Yaani hawaoni, hawafanyi kitu chochote. Siku 29. Hawajijui wameachika, wako katika ndoa, siku 29 za majonzi katika mji wa Madina. Sababu yake ni nini? Nafaka. Watu wamepita kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, watu wengi katika majumba yetu wanapita watu wa aina nyingi sana. Sasa unakwenda zako kazini, ukirudi unakuta mke wako kanuna. Wewe ulizia tu alipita nani hapa, nani nani, utajua katika watatu waliopita kuna mmoja akaleta kitu hapa. Anapita nyumbani kwako, mama fulani, lakini wewe mvumilivu. Hey, hey. Yaani katika wavumilivu wewe ndio wa kwanza. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Alifanya kana kuombea dua na nini, kumbe anapachika vitu vyake pale. Yaani mpaka leo bado ile TV ile yenye kitumbo nyuma bado mnaendelea nayo. Hizi zimesaulika kabisa, hizi zinauzwa kule kwenye vyumba chakavu kule. Flash screen yale yote yale. Mungu akuzidishie subra. Shaondoka tu pale. Subhanallah. Unarudi nyumbani, yule uliyomwacha sio yule. Sio yule. Kapita mtu, kaacha maelezo, kaacha maneno. Watu wamepita katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu aalam, tunawahesabia kwamba alipita kwa nia nzuri ya mapenzi makubwa waliokuwa nayo. Kaambia, jamani, nyinyi wake za Mtume bado mnachota maji, bado mnafua, bado mnasaga sijui ngano kwa kutumia mawe. Wake wa wafalme kule Kisra na Kaisar na nini, yani wale wakitembea gauni zao zinabebwa huku nyuma na wasichana wa kazi. Wanafanyiwa kila kitu, wanafuliwa, wanafanywa kila kitu mpaka wanakandwa. Wanasikiliza, hawa wake wafalme huko. Nyinyi wake wa kiumbe bora kabisa Mwenyezi Mungu. Mwambie mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke wafanyakazi, wawasaidie kazi. Wale wakakaa wanawake, fikiria wanawake karibu 8 kiwenza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida yao huwa hawaelewani. Na wivu uliokuwa baina yao ni mkubwa. Sio chuki, wivu. Aisha radhiallahu anha na Hafsa radhiallahu anha, huyu ni binti wa Abubakar na huyu ni binti wa Umar. Walikuwa marafiki na walikuwa na njama moja dhidi ya wenzao. Mwanamke mkubwa anayejielewa ni mama Umu Salama. Lakini hawa wawili walikuwa sababu kubwa ya matatizo ambayo yanajitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia inatoka kwa Aisha, inatoka kwa Hafsa. Hawaelewani. Wamefanyiana vitu vingi hapa katikati, mpaka wamesababisha Qur'an imeshuka, mpaka imesababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha halali.
Kisa mnakifahamu, kuonyesha yaliyokuwa baina yao, na ni mafundisho vile vile kwa kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarudi kwenye kisa cha nafaka kidogo baadaye. Alikuwa na tabia, na ndio uadilifu kwa mtu ambaye ameoa mke zaidi ya mmoja. Sio unakwenda zamu ya kule unakaa siku 4. Hao wengine ni kwenye message tu, vipi hali zenu, wazima, hamjambo? La, kila siku lazima wapitie kila siku. Ndio gharama hizo. Umeamua kuoa mke zaidi ya mmoja. Mmoja anakaa huku, anaitwaje hapo Sheikh? Kivule. Sawa, mwingine anakaa Mbezi. Mwingine Chanika kule. Sema bwana usafiri, unajua mimi nitakuja tu. Nenda kasalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na zamu, lakini alikuwa anapita nyumba za wake zake wote kuwasalimia. Kaifukum, hali zenu vipi? Ni anapita anapita na anakwenda katika nyumba anamalizia. Sunna hiyo. Mbona tunakumbuka sunna za kuongeza hizi, tuzikumbuki hizi? Zote tunazisahau, yani zote zile tunazisahau, lakini ya mathna mashaallah, yani tuko nayo vizuri kweli hiyo. Lakini ziko nyingi ambazo tumeziacha, ikiwemo hii mtu ambaye ana mathna ahakikishe kwamba familia yake anaitembelea, anaijulia hali takriban kila siku. Ndivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifika katika zile nyumba anasalimia kidogo tu, lakini alikuwa anakaa sana kwa Zainab binti Jahsh. Akiingia anakaa dakika 15, dakika 20, dakika 30. Na wanawake niliposema wana hisia kali sana. Hivi hizi dakika 5 5 hizi mbona pale dakika 30? Hafsa na Aisha, kuna nini? Wakachunguza, kumbe kule ndani anakutana na uchawi halali, sio uchawi haramu, yani uchawi halali. Sawa, ni tactic alizokuwa nazo huyu mwanamke anaitwa Zainab binti Jahsh. Alimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam akagundua mume wake anapenda asali. Kwa hiyo akifika, salamu alaikum, tafadhal tafadhal, karibu mume wangu, nikuwekea asali kidogo hapa. Ah, mashallah, amwekea na kiti anakaa. Na story nzuri nzuri na nini na nini. Mtume anajisahau dakika 5, dakika 10, dakika 15, dakika 20. Kiingia kwa wake wengine, vipi jamani, pazuri? Ah, hamna wasiwasi, wazuri, alhamdulillah. Anapita anaondoka zake. Kina Aisha na Hafsa wakachunguza, wakagundua ni asali. Sasa tukimwekea na sisi asali, atakula tu asali nyumba zote, atapasha shiba kule. Tufanye nini sasa? Wakaweka hila mbaya kweli kweli. Mtume ametoka sallallahu alaihi wasallam kwa Zainab, anaingia kwa Hafsa, salamu alaikum, wa alaikum salam. Akafunga pua Hafsa. Mkula nini? Hebu kaa mbali na mimi, umekula nini? Kaambia sijakula kitu. Kawa shida kutoa siri ya kule sasa. Kuna kitu umekula. Na sasa hapana. Kwa nini sasa mdomo wako unanuka? Ah, basi inshallah anapita. Anafika kwa Aisha, same story. Kaa huko huko, umekula nini? Mdomo unanuka. Na Mtume alikuwa hapendi harufu mbaya. Akatoka zake, sasa kuona ameambiwa mpaka na Aisha, akasema kuanzia leo asali kwangu ni haramu. Fikiria walomsababishia Mtume sallallahu alaihi wasallam afikie katika kutoa tamko hili ni wanawake na hila zao na ni wivu wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhati azwajik, ewe Mtume, kwa nini unaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, unatafuta radhi za wake zako katika hilo? Maneno mazito anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wanawake wawili. Baadhi ya wanachuoni wanasema hii ndio ilipelekea sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa Hafsa talaka. Baadhi ya wanachuoni wanasema Hafsa pamoja na wivu, lakini alikuwa na ukali wa baba yake. Omar ni mkali, Hafsa alikuwa mkali. Lakini subhanallah, ni Mwenyezi Mungu ndiye alomtuma Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Muhammad amrejee Hafsa. Kwa nini? Innaha sawama wa qawama, kwa sababu Hafsa anafunga sunna zote na anasimama usiku kuswali. Ndoa imeokolewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sifa mbili: kufunga funga za sunna na kusimama kisimamo cha usiku na kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana budi isipokuwa kumrejea mke wake Hafsa, ambaye Umar ilikuwa inamuumiza sana.
Kujua udhaifu wa binti yake, na hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam muache, itakuwa ni aibu katika mji wa Madina. Mtume akamrejea. Hawa wanawake walikuwa na wivu aina hii, waliovunjiana sahani. Umu Salama, Bi Aisha radhiallahu anha yuko na nyumbani kwake kuna wageni na Mtume yuko na wageni. Bi Aisha binti mdogo, masuala ya mapishi mapishi na nini na nini na nini sio sana. Umu Salama ni mama mzoefu, mpishi mzuri kweli kweli, kwa nia nzuri kabisa. Akasema Mtume ana wageni, akapika vya kupika na sahani yake nzuri, akamtuma kijana wa kazi, peleka. Ile chakula kinapokelewa tu, Aisha anatokea anasema kimetoka wapi? Sasa kitoka kwa mama Umu Salama. Akachukua akaibamiza na sahani yake chini, mbele ya wageni, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Gharat ummukum, gharat ummukum. Jamani, mama yenu amepatwa na wivu, mama yenu amepatwa na wivu. Akaenda kwenye sehemu ya sahani za Bi Aisha, akachukua sahani nyingine mpya, akamwambia mrudishie Umu Salama hii sahani yake. Umevunja sahani ya mwenzako. Lakini hakukutokea talaka wala ugomvi, hoja ilikuwa ni ghira baina ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni jambo la kawaida. Sisi tunaweza kuona amevuka mipaka, na huyu anayefanyiwa hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya wageni. Wewe una wageni wako tu, mke wako akikufanyia kitu kidogo tu pale, zogo aliishi, umenidhalilisha, walikuja marafiki zangu hapa, maana yake nini kununa nuna, sio na hivi na hivi. Shekhe, huyu ni mwanamke, sawa, ni mwanamke, wewe unatakiwa ujue hivyo vitu, mbembeleze baadaye. Lakini wewe ni unachukulia serious maneno hivi sijui na nini, umezidi sana, heshima yako imepungua. Sasa nataka huyu awe mwanamume, huyu mwanamke. Sisi tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake wanatufundisha. Tunarudi, hawa walikuwa na wivu aina hii, wamekuwa kitu kimoja kwenye matumizi, wamesahau tofauti zao zote, wameweka pembeni, wakakaa wanaongozwa na kina Umu Salama. Anaambia jamani, hebu tushirikiane hapa. Mtume anaweza kutuwekea wafanyakazi, sisi hapa inapita saa nyingine mwezi mzima hakujakokwa moto katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaishia maji na tende. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakwenda kuchota maji visimani, tunafua, matumizi madogo, yani hayatoshelezi. Akija Mtume lazima tumwambie maneno. Wote wakakubaliana. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa mara ya kwanza, anakuta wote wamekaa pamoja. Vipi tena? Sasa kidogo kuna kikao. Haya. Ehe. Hajulikani alikuwa akizungumza ni nani. Lakini wakaleta maombi yao kwamba tumekaa tumeona inabidi tuongezee nafaka, hali mbaya. Sisi ni wake zako na wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunataka tuishi kama wake za Mtume. Tumesikia huko wake za wafalme wanawafanya kazi, wana watu wa kuwafulia, wana vitu hivi, wana hivi. Subhanallah. Yale maneno yalikuwa yakimuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama misumari ya moto. Kwa sababu gani? Hawa wanaozungumza hivi ndio wale walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wanawake wengine, nyinyi ni wanawake wa mfano. Wanawake wengine wanatakiwa wachukue mfano kutoka kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona la, hii imevuka daraja. Akawasikiliza na akaondoka bila kutamka jambo lolote, na akaenda akaingia kwenye chumba kama store, na akamwambia mtu yote asiingie huko ndani, yeyote bila idhini yangu. Ndio ikaenea taarifa kwamba Mtume kawaacha wake zake, na ni siku 29 za huzuni katika mji wa Madina kwa sababu ya jambo hilo. Mpaka siku ya 29 Mwenyezi Mungu anateremsha Qur'an inayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Ya ayuha nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata dunya, kama mnataka maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, Fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, njooni niwape talaka zenu, tuachane kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula wa dara al-akhirah, lakini kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na siku ya Kiyama, fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu a'adda lilmuhsinati minkunna, amewaandalia wenye kufanya wema miongoni mwenu ajran adhima, malipo makubwa kabisa. Baada ya kuambia hayo, akaenda akajitenga pembeni, akawasomea hiyo aya. Wanawake wamekaa taban, watu wa sira wanasema wakati Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomea aya hizi, wote walikuwa wakilia, wote walielewa kwamba wamefanya kosa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza kumfuata alikuwa ni Aisha radhiallahu anha. Kaambia, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha, mimi binti mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, istashiri abaki, taka ushauri kwa baba yako katika haya niliyozungumza, na akupe jibu katika hizi aya zilizoshuka. Option ni mbili tu, nataka maisha ya dunia na mapambo yake, tawapeni haki zenu muendelee. Mnamtaka Mwenyezi Mungu, mtume wake na akhira, Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo makubwa. Katika situation kama hii bado Aisha ana wivu vile vile. Ambia ya Rasulullah, nimtake mshauri baba yangu kwa lipi? Sawa, mimi namtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, huu ndio uchaguzi wangu. Uso wa mtume ukanawiri kwa yale maneno. Halafu akamwambia, lakini usiwaambie wenzangu mmesemaje. Usiwaambie wenzangu msimamo wangu huu. Tabani vitu vya kibinadamu ndugu zangu, vinatokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vya kibinadamu. Hawa ni wanadamu wanaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nitawaambia. Sasa sio jambo la shari. Na kweli baadaye kila mwanamke anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba Mtume amwombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wakarudi katika ndoa ya Mtume, wakamchagua Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala la nafaka, ndugu zangu, linasababisha matatizo makubwa katika nyumba zetu. Ukiweza kuzungumza vizuri na mke wako akakufahamu, sema kwamba ajue siri zako zote, kipato chako chote, mshahara wako wote, la hasha, kuwa na uwazi tu, hali yako ya kiuchumi ikoje, na kumuomba na yeye naye akusaidie katika bajeti ya nyumbani. Wallahi inawezekana sana. Tatizo letu kubwa si wanaume, hatuko wazi kwa wake zetu. Wewe unaishibisha familia yako na ugali na dagaa asubuhi na chai ya rangi na mhogo, lakini wewe unajichana machipsi, masekela, sijui manini huko mjini huko na marafiki zako, halafu unatarajia familia yako ishi katika hali kama hii. Haiwezekani. Au atoe pesa zake asaidie, haiwezekani. Tuwe wawazi katika kuangalia masuala ya nafaka. Wanawake tuwaonee huruma, muonee huruma waume zenu. Wanaume wanahangaika kutafuta riziki za halali. Kweli kama mwanamume kipato chake ni kidogo, kumsaidia ni katika rahma. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni sahaba maskini, katika maskini masahaba. Amemuoa mwanamke anaitwa Fatima katika wanawake matajiri. Sasa Fatima anamuona mume wake anavyohangaika kupambana na maisha, lakini yeye karithi na mali wazazi wake wamemwachia. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna zawji Abdullah faqirun atasaddaq alayhi, je, naruhusiwa mimi kumpa sadaka? Akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndio, sadaka bora kabisa ya watu wa karibu yako. Kwa hiyo Fatima akawa na sio kumpa sadaka mke wangu nakupa, yani Anamsaidia katika yale majukumu ya kimaisha. Ndio sadaka bora. Mwanamke una kipato chako, kwa nini usitoe sadaka yako kwa mume wako? Sasa ya Allah, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Sawa, mume wangu anahangaika, nachokipata mimi natoa sadaka kwa familia yangu kuliko kutoa sadaka sehemu yote nyingine. Hivi ndio Uislamu unavyotakiwa kusaidiana katika masuala ya kimaisha. Maisha yamekuwa magumu sana, wanaume wanahangaika kweli, na wale wanaume ambao ni waadilifu, anajitahidi kadri ya uwezo wake kuleta kila kitu, lakini anashindwa. Kama mwanamke Allah akamjalia kuwa na kipato, basi ni aula kwake kuweza kukitoa kipato hichi kama sadaka kwa mume wake. Ndugu zangu, maisha ya ndoa yameelezewa kwa kina kabisa katika Uislamu na katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana tukafundishana vitu kama hivi. Malaysia sasa hivi wana miaka karibu 6-7, hali ilikuwa mbaya sana. Wameanzisha sheria katika nchi yao kwamba kabla watu hawajaoana wanapewa semina miezi 6. Wakishaweka nia kuoana, semina miezi 6. Hii Zanzibar imeanza alhamdulillah, na wanapewa shahada. Unapokwenda kwa kadhi kutaka kuoa, unaulizwa, hey shekhe, ile shahada yako iko wapi ya masomo? Hii hapa bwana. Ambia basi kheri inshallah tutafunga ndoa sasa. Lakini kama huna, unaambia unaenda kajaze fomu kule usome kidogo. Ndoa ni taasisi ambayo tunatakiwa tunapoingia katika taasisi hii, mwanamume awe anaelewa mambo ya msingi kama haya ambayo tumeyazungumza, na mwanamke awe anaelewa yanapokuja kujitokeza, anajua kwamba haya ni mambo tulikushajifunza. Lakini wallahi vijana wetu wengi wanaingia katika ndoa, wanaachana katika muda mfupi sana. Ukisikiliza tatizo lenyewe ni kitu cha kijinga kabisa, hakina kichwa wala mguu, lakini watu wameshaachana, wameacha na mtoto labda, wameacha mwanamke mjamzito, familia inaathirika. Mwisho wa siku haya tunayaona mmomonyoko wa maadili yanatokana na nyumba zetu kuwa zinavunjika kwa wepesi. Lakini lau tungezijenga nyumba zetu kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akajua haki zake, mwanamume akatambua haki zake, akajitambua yeye ni mwanamume, akajua tabia za mke wake, mwanamke akajua tabia za mume wake. Hivi ni vitu vya msingi sana. Watu wanaingia kwenye ndoa, wallahi wanaishi miaka 5 6 bado hawajuani tabia. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Qadhi Iyad, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa kisalafi, amefika mpaka miaka 95 yuko na mke wake na wanaishi kwa furaha na mapenzi. Vijana wakaenda kumuuliza, mzee, tuambie siri ya mafanikio yako. Imekuwaje wewe na bibi yetu mmeishi miaka yote hii? Tupe siri. Akawaambia, maneno yamerekodiwa haya kwenye vitabu. Akaambia, nilipooana mimi na bibi yenu huyu, ile siku ya mwanzo inaitwa Lailatul Dukhla, ndio siku tunaingia chumbani sasa. Karembwa bibi harusi yuko pale na mimi niko naye. Akaniomba radhi kwamba anataka kutoa hutuba. Yaani siku ya ndoa hiyo, mwanamke binti akasimama mbele akaanza, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na zile aya zote za hutuba zile, usikum bitaqwallahi, sawa. Kisha akaanza kutoa hutuba, akamwambia, ewe mume wangu mpenzi, Allah ametukutanisha na wewe, sawa, na dua za, lakini naomba nikwambie mambo yafuatayo. Mimi nina tabia ambazo sizipendi na sizipendi hizi tabia zitoke kwako. Akaanza kumuorodheshea. Unachoona kile muorodhesha nyingi tu: uongo, ubakhili, matusi, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi, akamtajia. Baada ya hapo akamaliza, usika bitaqwa Allah, khutba imeisha. Mzee akasema sasa, huyu wakati huo ni kijana, sio mzee sasa hivi, wakati huo anapewa hiyo khutba. Sasa mke wangu kanipa hii khutba, sasa mimi nifanye nini? Sasa na mimi nikasimama na mimi mbele, na mimi nikamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, nikaita khutbatil haja ile, nikamwambia mke wangu mpenzi, nisikiliza uliyozungumza, na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika hizo tabia ambazo umezungumza uzipendi nisizifanye, lakini na mimi sipendi tabia hizi. Kaanza kumuorodheshea naye 1, 2, 3, 4. Anaambia vijana, hii ndiyo iliyosababisha mimi na bibi yenu tumeishi muda wote. Kila mmoja alimueleza mwenzake. Lakini leo watu wako katika ndoa, mtu hajui mwenzake anapenda nini, hapendi nini. Wewe unatoa tu maneno, huelewi yale maneno yatamfikiaje mwenzako.
Unatamka tu matamshi ambayo yanakuwa ni sawasawa na misumari ya moto katika kifua cha mwenzako, lakini huwezi sasa unakasirika nini? Kitu kidogo tu nimekuambia unakasirika. Kumbe yeye hapendi, kila mtu na nature yake. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, na hii inasababisha kuondoa kero nyingi sana. Ndugu zangu wanaume, kama nilivyosema mwanzo, wanawake wameumbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir. Kwa anamwambia mmoja anayevuta farasi, amepakia wanawake juu, akamwambia fulani, farasi endesha taratibu, umebeba vioo, umebeba vioo fragile, vitu ambavyo vinapasuka mara moja. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rifqan bil qawarir. Qawarir maana yake ni wanawake hisia zao zinapasuka mara moja. Unavyo angalia watoto wako nyumbani, wewe kama una watoto wa kike na wa kiume, mwambie mtoto wako wa kiume, sawa, hebu ondoka hapo, kichwa kikubwa kama boga sio. Sawa, atacheka ataondoka zake. Alafu mwambie mtoto wako wa kike sasa, hebu ondoka hapo na wewe kaa kama nini sijui hivi. Subhanallah, ile haitoki kwake shekhe kabisa. Mwite kijana wa kiume, hivi nilikwambia, anacheka tu, ah bwana mzee bwana. Mtoto wa kike anakuja anakuangalia vingine. Kwa nini? Anakuwa touched mapema zaidi kuliko mtu wa kiume. Maumbile yaliko hivyo. Unapozungumza na mke wako, chagua maneno. Jua unazungumza na kiumbe wa aina gani. Wanasema mshairi, jarahatu sinani laha iltiam wala yaltaimu ma juriha lisani, majeraha ya mkuki yanapona haraka, lakini iliyojeruhiwa na ulimi halisahauliki, na hususan kwa wanawake. Sababu kubwa za wake zetu kutukataa na kutuchukia ni malimbikizo ya maneno ya kero na kashfa na kejeli ambazo tunazitoa kwao na sisi hatutambui. Sababu nayo tunashuka kama wanaume wenzetu. Sisi tunakashiana, tunafanya kwani imenidhuru mimi haijanidhuru, lakini kwake haitoki. Atakupenda, atakuhudumia, lakini kila akikumbuka ile neno anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Na hii ndio hali ilivyokuwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitambua hilo, na alikuwa akitambua hali ya mke wake Bi Aisha radhiallahu anha. Anamuuliza, anamwambia, malizia niongeza na dakika 5 nilizopewa. Siku hiyo anamwambia, ya Aisha, mimi naelewa idha kunti radhiya anni wa idha kunti ghadbana anni. Mimi naelewa kabisa, ukiwa umenikasirikia naelewa, ukiwa umefurahi nakuelewa. Aisha akacheka, akamwambia, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, unaelewaje? Anasema ukiwa umenikasirikia huwa unaapa kwa jina la Nabii Ibrahim. Sema wa Rabbu Ibrahim, na apa kwa jina la Ibrahim. Sawa? Hapa najua hapa kuna kitu nimefanya hapa. Kwa hiyo baadaye nakwambia Aisha pole, samahani. Lakini ukiwa hujanikasirika, wa Rabbu Muhammad, na apa kwa jina la Mola wa Muhammad. Kwa hiyo ukikasirika hata jina langu hutaki kulitaja. Akacheka sana Aisha akasema kweli kabisa. Lakini sio kwamba sikutaji kwa sababu nakuchukia. Unaona? Basi tunalikwepa jina lako. Lakini sio kwamba nakuchukia, bali nakupenda mume wangu. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua hisia za mke wake, anazifuatilia hisia za mke wake. Sasa sisi mara nyingi hatujali hizo hisia. Naambia kama kasirika kanuna acha anune, kama anataka unaona akameze dawa, ule dawa ya panya. Sawa eh? Lakini atanipikia chakula, atanifanyia hivi, ni mke wangu, haki yangu. Sio kweli. Maisha yaendi hivyo. Ukishaona tofauti kidogo kwa mke wako, take time, kaa naye, zungumza naye, angalia kitu gani ambacho umemuudhi ili aweze kukirekebisha na afute katika moyo wake. Haya ndio yalikuwa maisha ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imejaa kila aina, ndugu zangu, ya mafunzo ambayo tunayapata katika nyumba hii, na ni bahari isiyoisha kusema kweli. Watu wameandika vitabu na vitabu kuhusiana na mapenzi ya kiromansia yaliyokuwepo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake. Sio familia ambayo ilikuwa ya kitajiri kama anavyohadithia Aisha radhiallahu anha, tulikuwa tunakaa mwezi mzima nyumba yetu hakukokwi moto, tunaishia tende na maji. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapatwa na njaa kali. Yaani hiyo njaa alikuwa akipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna miongoni mwetu ambayo ameweza kuipata hiyo njaa. Nimalizie kisa cha mwisho cha kuonyesha athari ya neema ambazo sisi tunazikufuru.
Na hadithi hiyo siku moja sahaba mmoja saa 8:30 mchana katika mji wa Madina, saa 8:30 kwa wakati huu na mpaka sasa hivi huwezi kutembea barabarani, joto kali kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana tabia ya kailula, kupumzika kidogo akiswali na akipata riziki. Siku hiyo sahaba anasema anatembea barabarani, ghafla anamuona sahaba mwingine. Akamwambia, ya hadha, saa hizi unatembea barabarani? Akamwambia, sasa na mimi nikuulize wewe yuko Sheikh, mbona yuko barabarani? Kimekutoa nini? Sasa bwana, shindwa kulala, njaa. Wakati wanaongea maneno haya, wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko barabarani. Akashtuka, huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam saa hizi anafanya nini? Wote wawili wakamwambia, ya Rasulullah, ma akhraja, kitu gani kimekutoa fi hadhihi saa, katika muda huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kilichowatoa nyinyi wawili ndicho kilichonitoa mimi. Njaa, huwezi kulala. Imagine hali hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alafu fikiria hali yako wewe sasa. Akasema basi twendeni kwa sahaba mwingine pale Al-Ansari, yule ndugu yetu ana mifugo, ana mbuzi, ana nini, anaweza kutukirimu. Kweli wakaenda. Yule sahaba alipoona wanakuja, akamwambia mke wake, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wenzake, tayarisha chakula. Ile hali tu ameiona, kaingia haraka haraka, maziwa nini, asali, tende kidogo, mkate, kwa kuna nyama nyama zimebaki pale zikaletwa. Sharafu kubwa, mtu anatembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakaribisha, kala kile chakula, anakula. Kwa kuna nyama kidogo za kukausha zile, akamwambia na mwenye nyumba, au sio kuchukua kidogo hii kama take away tunasema sasa hivi. Naam ya Rasulullah, naam. Akamwambia inaha ni binti Fatima, ampelekea binti yangu Fatima, hajaonja nyama hizi muda mrefu. Kaichukua. Kisha baada ya pale akawageukia masahaba wenzake na kuambia, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Ndugu zangu, tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na neema hii. Subhanallah, neema ya takrima ya chakula. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza siku ya Kiyama, hii neema mlifanyia nini? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuna neema ngapi? Tuna shida kweli katika familia zetu, tuna matatizo kweli, lakini hivi kweli ilifika siku 3 siku 4 haujawashwa moto, hakijapikwa chakula? Kwa nini tunakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini isiyo ni sababu ya familia zetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki, wallahi hajawahi kuonja mkate wa ngano akashiba. Haya ni maneno ya Anas, sio ya kwangu. Anas ibn Malik aliishi muda mrefu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliona sahaba wa mwisho kufariki, aliona neema zilizojitokeza. Siku hiyo amekaribishwa katika karamu kubwa, ameshindwa kula. Anas analia, pia Anas, ma yubkik, kitu gani kinakuliza? Anasema wallahi abki, namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kula mkate huu tunaokula mimi na nyinyi sasa hivi hapa wa ngano, mpaka amefariki hajawahi kuja akashiba, kama alipata ni kipande tu. Leo tunaishi katika neema sisi, namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na nyinyi ndugu zangu, wallahi tunaishi katika neema kubwa ukilinganisha na walivyokuwa wakiishi Mtume na masahaba zake. Lakini tunakufuru neema, hatuzioni, tunaharibu familia zetu, nyumba zetu kwa sababu ya dunia, kipato, sijui nini, bila kuangalia tunaishi kwa ajili ya nini, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lengo letu la kuwepo hapa duniani ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ndoa zetu ziwe ni ibada ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maeneo ya mapambano na malumbano. Na kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, sio kazi nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, hadithi nzito, mkhifu, inatisha, mmoja wenu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu awe anaburuzwa kichwa chini ardhini tangu alipozaliwa, ila an yamuta haraman, mpaka afe akiwa amezeeka. Kazi yake kuanzia asubuhi ni kuburuzwa tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La haqarahu dhalika yawm alqiyama, angeichukia ibada hiyo siku ya Kiyama, kwa sababu haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu sio jambo jepesi. Kunahitaji kusacrifice, kujitoa muhanga, kuvumilia, kusubiri, kuvumiliana katika maisha ya ndoa, kuzungumza, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika maisha ya ndoa ni ibada kubwa kabisa ambayo wanandoa wote wanaipitia, kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa kiumbe na mbora wa familia, jinsi ambavyo wamepitia katika changamoto mbalimbali katika ndoa zao. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.